Kwanza yuko wapi? Mnaitwa kwa mjumbe. Mimi ndo nishaharibu.
Ona na na. Mara ya kwanza ukatuma vimeseji.
Shikamo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mamako mdogo yupo?
Yupo.
Ah, njoo tufanye mchezo wetu tunaofanyaga. Shika hiyo. Kamwambia aje.
Aya. Mama, hapo unaponiona nimetoka kwa mjumbe. Unajua mimi mwanao sipendi mambo ya kijinga.
We mtoto wewe, kwa mjumbe tena kuna nini?
Kila siku Abduli ananipa hela, ananiambia nimwite mama mdogo, anamsubiri pale kisimani.
Lakini mwanangu, hayo mambo kwa nini kunishirikisha kwanza mimi mzazi wako? Mpaka moja kwa moja wewe unaenda kwa mjumbe. Kwa nini?
Kwanza yuko wapi? Mnaitwa kwa mjumbe. Mimi ndo nishaharibu.
Nimepata malalamiko kwa mtoto na si tunaelewana? Wewe ndugu yangu, hivi hiyo tabia unaoifanya unajihisi uko sahihi?
Jambo gani?
Wewe unampa hela yule mtoto kila siku akakuitia mama yake mdogo muweze kukutana kuongea. Eh? Na wewe binti, ukuona njia yoyote ya kufanya kukutana na mtu wako, sawa, mpaka kile kitoto. Yule mtoto mnamweka kwenye uelewa gani? Amuoni kama mnamharibu kisaikolojia?
Mimi nadhani imetokea tu mistake mjumbe, lakini wala sio kwamba huwa anatumwa kila siku.
Mistake. Wakati mtoto anasema kila siku anapewa pesa, anakuja kukuita wewe. Unasema leo mistake.
Dada, lakini kwani wewe mwanao umjui au?
Naomba tusikilizane. Sisi wote ni watu wazima na zipo mbinu mbalimbali za kufanya jinsi ya kukutana nyinyi watu wenye mahusiano yenu kuliko kumtuma yule mtoto. Yule mtoto mnamharibu na mkiangalia bado mwanafunzi. Mama na yule mtoto asingekuja hapa kuleta malalamiko, ili jambo lingeendelea. Kijana, naomba nikuonye kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho. Endapo kikiuka, sheria itafuata mkondo wake.
Kwanza nilikuwa naomba radhi kwako na kwa wenzangu pia. Nimekosea. Nilikuwa naomba nisamehewe. Ili jambo kiufupi lisifike mbali, liishie hapa. Naomba nisamehewe.
Binti, bila shaka umemsikia alichokisema Bwana Abduli. Si tunaelewana? Ili jambo liwe mwanzo na mwisho. Endapo jambo hili litaendelea, sheria itafuata mkondo wake. Mama na Mungu akakujalia umepata mtoto mwenye akili. Kukosa yeye mambo yasingejulikana haya. Si tunaelewana jamani? Kwa hiyo mimi nawaomba, sawa, sitaki tufike mbali. Hili jambo tunalimaliza hapa hapa kwa mjumbe. Sawa? Mi yangu ni hayo. Tunafunga kikao, mkaendelea na shughuli zenu za kujenga taifa jamani.